Ni headline za mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole. Safari hii Juma Lokole amekuja na posti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuonekana kama anaiba brand name ya msemaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji Sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam, Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wa Instagram ambao anatumia kama Juma Lokole 2, Juma aliposti pics akiwa nyumbani amekaa kwenye sofa hivi, amenyosha miguu vizuri kabisa, akiwa na boxer yake ametulia pale na kuambatanisha na posti ifuatayo. Anasema raha ya mwanamke nyama, akaweka emoji za kucheka. Umeona wapi mtoto wa kike? Anasema unakalia uti wa mgongo. We Juma we bana we. Anasema ueleweki, unaenda mbele au unarudi nyuma kama Terminator. Akamaliza kwa kusema Della Balls, akaweka emoji akasema anaenda kujifusha sasa. By the way, ilikuwa ni sehemu ya tagi kubwa sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram katika sehemu ya kile ambacho alikuwa amekiposti Juma Lokole kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kama unakumbuka hivi majuzi Juma Lokole aliingia kwenye headline za kuonekana akimchamba Tanasha ambaye ni mzazi mwenzake na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So far anasema Tanasha kafeli kwa sababu alikuwa na uslay queen mwingi sana kitandani. Mwanamke ukiwa ndani unatakiwa kuwa kama Mwajuma Ndala ndefu, ila ukitoka nje ndo uwe Tanasha Donna Oketch. So kama unakumbuka hizo stories zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram katika sehemu ya tag ambazo zilikuwa zimechapishwa. Sasa tunafahamu Della Boss ni brand name ya msemaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji la lawama, jiji sukari la Dar es Salaam, lakini mara hii tumeiona Juma Lokole akiitumia as kuinterpret kama brand yake, brand ambayo tunafahamu imemtambulisha kwa kiupana sana Haji Manara, na kama unakumbuka Manara alienda mbali sana na kufikia hatua ya kuanzisha Della Boss Perfume kwa kutumia hiyo hiyo brand, perfume ambazo zilikutanisha fan base ya mastaa wengi zaidi Tanzania, na inaeleza kuwa haijawahi kutokea katika mwaka wa 2019 na in a 10 years back mastaa kuweza kukutana kwenye tukio moja kubwa au kwenye event moja kubwa kama event ya uzinduzi wa Della Boss Perfume kutokea kwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia kwenye sehemu ya kile ambacho alikifanya, licha kuwa mpaka leo hatufahamu mwendelezo wa Della Boss Perfume ukoje. It's definitely nafikiri ni maamuzi ambayo yeye ako nayo kama Haji Sunday Manara. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, of course niliona comment za watu kama kina Babu Tale akionekana kumcharua hivi Juma Lokole kuitumia brand ya Della Boss kutokea kwa msemaji wa Simba Haji Manara, na watu wengine wakaonekana kwenda kumtaga Haji Manara ikiwa ni sehemu ya kumpa taarifa kwamba Manara, kuna mtu ambaye anatumia brand yako huko ambayo imekutambulisha kwa Watanzania wengi, alafu is like kama yeye amejiamilikisha hivi, wakati wewe ndo brand ambayo tunakutambua nayo wewe kupitia kwenye sehemu ya Instagram kwenye kile ambacho kimeweza kufanyika. Sasa hili swala linaonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Though inawezekana Juma Lokole alikuwa anatumia kama utani kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe katika sehemu ya kile ambacho yeye alikuwa anakihitajia, kwa maana ya hii post ambayo ilikuwa imepostiwa hapa, nafikiri ilikuwa ni sehemu ya mwendelezo wa vichambo au madongo kwenda kwa Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa anaonekana kuweza kuchambana siku za hivi karibuni. By the way, anasema kwamba Tanasha alizidisha uslay queen mwingi, mwanamke inabidi upalamie makabati ucheza na feni kweli kweli, yani ukiwa kitandani inabidi mambo yawe mashallah. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ameona isiwe tabu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amechukua screenshot ya sehemu ya chapisho la Juma Lokole 2 kupitia kwenye Instagram account, na akaona isiwe tabu, akapita kwenye Instagram account yake na kuweza kuweka msawazo katika sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mtazamaji ambao anaendelea kufuatilia kwa wakati huu. Sasa bana, Haji Manara anasema naombeni tuwe serious na majina ya watu. Hivi hamjui Della Boss ni trademark iliyo registered, only one Della Boss duniani. Tusichokozane wa ndugu. Nasibu na Tale, naombeni muumalize ugomvi kabla sijapandisha mashaitani yangu ya kimjini mjini Nimespend a lot of money to earn na energy kutengeneza hii brand. Akamtaga Babu Tale, akamtaga Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So hii inatafsiriwa kuwa ni kama ujumbe ambao ulikuwa unalenga kwenda kumaliza yani yale mazoea kwa Juma Lokole ambaye alionekana kuweza kuhitajia kuitumia brand ya mwamba Haji Manara kupitia katika sehemu ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kumwambia kwamba akome kabisa kutumia brand kwa sababu ni brand ama ni trademark ambayo yeye jamaa ameregister kwenye masuala mengine ya kiserikali, na kama haitoshi pia ni brand ambayo ametumia nguvu kubwa sana na muda mwingi kuweza kuitengeneza na fedha nyingi mpaka kufikia hatua ya hapa ambako yeye amefikia. Sasa baada ya kuona hiyo post, Juma Lokole nimemuona kwenye comment section kwenye Instagram account ya Haji Manara. Amekuja Juma Lokole na kucomment kuweka emoji za kucheka, akacheka we. Anasema tena cha kushangaza unagombana na mwanao kweli yani Haji Manara, akaweka dash dash, akasema Juma Haji, akaweka emoji za kucheka cheka. Na by the way Haji Manara kwa hata time ya kuijibu hiyo comment wala nini. Naiona comment pia ya star muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz kwenye Instagram account ya Haji Manara akionekana kufurahishwa na sehemu ya kile ambacho Haji Manara amekipost. By the way, nafikiri atakuwa amefurahishwa na kile ambacho watu wengi wanakiita ni utani wa Juma Lokole kwenda kwa Haji Manara, lakini Haji Manara anaonekana kuweza kujibu kama ni sehemu ya ugomvi yani, kwa sababu hata kimazoea na kile ambacho kilikuwa kimeweza kuzungumzwa katika sehemu ya tag ambayo inaonekana kuweza kumcharua kidogo Haji Manara kwamba Dela Boss Brands kutumiwa na Juma Lokole is like kama imeshindwa kuweza kumpa misingi yake mizuri. Yes, kwenye comment section pia Billnass ameingia kwenye Instagram account ya Haji Manara na kuweza kusema kwamba ukiona na marafiki wawili wezi ujue mwizi watatu ni wewe mwenyewe. Akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo ukiona kuna Dela Boss wawili ujue piga kelele kwa Dela Boss yake. Unajua Billnass na Haji Manara is like kama wamekuwa wanacharuana, yani wana matani sana. Wakawa nakumbuka kuna muda Haji Manara huwa anamtania Billnass kuhusiana na ile tukio la Nandy pamoja na Billnass la masuala ya faragha sana, walikuwa wanataniana. Then Haji Manara akaona isiwe tabu, akaja ku reply comment ya Billnass na kusema najua wapi pa kukutia adabu, suti ya harusi upati ngo Shenz Wahid, akasema Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. So Diamond Platnumz pia alikuja kwenye comment section hapo kwenye Instagram kama ambavyo nimekuambia hapo awali, akacheka, lakini hakuna reply yoyote kutokea kwa Dela Boss Haji Manara. Steve Nyerere mbili anasema acha kukataa nduguzo wewe dogo. Haji akaja akacomment pia akamjibu Steve Nyerere kwa kusema ndugu yangu kweli, lakini si kwenye majina mzee. So hiki ni kitendo ambacho kinaonesha kabisa ni kwamba kama Haji ya kuweza kufurahishwa na sehemu ya kile ambacho Juma Lokole alikuwa amekifanya kwenye kutumia brand name ya michakato yake ambayo inampa ulaji anapokuwa mjini Dar es Salaam, si ndio? So tunaona pia ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni, na wanasema Juma Lokole Haji Manara, by the way ni sehemu tu ya utani, lakini Haji hajaipokelea kama utani na ameipokea kama sehemu ya kuweza kutoa adabu ya kuheshimu brand ya mtu, na ndio maana amesema Diamond na Babu Tale inabidi wanunue ugomvi kabla ya mashaitani yake yeye ya kimjini mjini hayajaweza kupanda. Ni sehemu ya taarifa kutokea kwa Haji Manara, msemaji wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Kauli ya Haji Manara inanikumbusha kuna msemo mmoja anasema, ni kila jambo unaloliona leo limesimama na pengine kuwa kubwa, inabidi ujue kabisa watu waliwekeza muda na kujitoa kwa dhati kabisa, kitu ambacho wengi hawako tayari kuweza kujitoa, kama ambavyo Haji mwenyewe amekiri kupitia post yake ya Instagram. So wengi unakuta wanakuwa na maono mengi sana, lakini sababu yanahitaji kuwekeza rasilimali muda yamebaki vichwani mwa watu wengi au kwenye makaratasi katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kuhusiana na ile brand ambayo ya Dela Boss ambayo ameonekana Juma Lokole kuishobokea hivi like, kwa mujibu wa posti ya Haji Manara na comment za wadau wengi sana kwenye Instagram account ya Haji Manara. Yes guys, naomba nitoe kidogo maelezo kuhusiana na branding. Unajua branding, of course, hii ni hatua za makusudi za kujenga utambulisho wa kipekee na hisia kwa watu zinazoweza kukufanya wewe kufanikiwa katika malengo yako ya sasa na hata malengo yako ya baadaye. Hivyo basi, uwe ni mtu maarufu au uwe ni mtu ambaye unaenda katika misingi ya kuwa maarufu, lazima uweze kutengeneza mazingira ya uhitaji, yani kuchukua hatua za kuhakikisha watu wanakuwa na hisia bora na pengine hao watu wanakutambua kwa namna moja ama nyingine ambayo itakunufaisha na wewe. Lakini pia kama utakuwa na uwezo wa kuwa na ushawishi mkubwa kwenye jamii, iwe ni kwenye masuala ya afya, elimu, burudani, michezo na mambo mengine. Of course kama ambavyo tumekuwa tunashuhudia mara kadhaa, Haji Sunday Manara amekuwa akionekana kuweza kutoka public na kuweza kuzungumza mambo mengi katika eneo hilo. So wakati wote zingatia brand yako, kufikiria pengine maswali ya kujibu au kuweza kumjibu mtu katika kile ambacho unakuwa unakiona wewe kwako kinakuwa kiko sahihi. Of course unajua unayo haki ya kukataa au kujibu jambo lolote lile ambalo umeulizwa au lolote lile ambalo mtu amekutag kama sehemu ya kuweza kulinda sehemu ya brand yako. So ndio maana umeona hapa Haji Manara ameona isiwe tabu, amekuja kumjibu mshikaji wetu Juma Lokole, ikiwa ni katika maana ya kukumbuka sehemu ya brand kwamba brand yake inaweza kuwa ipo kwenye hatari zaidi ya kuharibika au ipo kwenye fursa ya kung'ara zaidi, inategemeana na namna gani ambavyo wewe unailinda. So kila nafasi ya mambo ambayo yanakuwa yanatokea inatakiwa kufanya wewe unapaswa kujiweka katika position ya utajwe vipi, lakini hivyo unapaswa pia kufikiria unataka utajwe vipi katika eneo gani. So inabidi uwe mtu mwenye ufahamu mkubwa sana na ujihabarishe pia kuhusu nini kinaendelea katika fani ya kitaifa au katika sehemu ya kile ambacho unakuwa unakihitajia, na uweze kutengeneza misingi mizuri zaidi ya kuweza kutengeneza plan ya kuendelea kuiestablish kama sio kuilinda zaidi brand yako, kama ambavyo Haji Manara ameilinda mara baada ya kuiona brand yake ikitaka kuchafuliwa hivi na mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole. Una nini cha kusema hapo? Naomba comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.